Friday imefika, huu ni wakati wa mwenjoyo. Tutaki mambo ya millennials. Millennials ni kama wame zeeka na makolile. Anakunywa guarana tatu, anaanza kukwambia ati kuna kipindi anaonanga ya saa 5 usiku lazima aende nyumbani. Unamuongezea ingine moja, anaanza kukupatia mashida zake. Huwa ako na watoto watatu na wote wako na baba tofauti. Anaanza kukwambia huku na kazi ni ya jirani ya shosho yake ni mgonjwa, wako na harambee. Oh, sijui kuna umbwa yao iligonjeka. Na ukijaribu kumuongeza ingine unasikia kando yako anang'orota, akomile ya sharara. Nani ulala saa 3? No, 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 no. Sasa watu wanatetemesha, watu wanaleta gadhitima ni GEN Z. Hey. GEN Z wanakutetemesha. Shida tu wenyewe na tu wenyewe ni kasichana ni kanatoshana hivi, kasichana kanatoshana hivi, lakini kanapiga KC mzinga peke yake bila kuchesi. Kwanza utu tupombe tu wa 1000 ama 1200 ama 900 kila KC. Hai, alafu unajua wamezoea kuota, wanakunywaga tukuota tukuota tukuota, wanunulie sasa mzinga waedo akimoraga you have killed them sarap na kenyewe kakilewa tu hivi kakichapa mzinga moja kanakuuliza I have some two more friends, utawezana na watu watatu? We. Nakudaida kama unajua roho yako inasimamanga hiyo siku usiende na usijaribu kwenda. Unasikia mmoja ameshika kichwa, mwingine ameshika mguu, mwingine hey, pale wewe utaenda hasara ya pombe nona we, lakini wewe asubuhi unasikianga wewe ni kiumbe kipya, kiumbe kipya. Asubuhi hatunaga hasara. Wapatie kila mtu kakuota chenye mlikuwa mnakunywa jana, wapatie kila mtu kakuota kakuota kakuota, na wapimishie kichwa moja ya mbuzi na wakunywe supu. Tuonane next weekend.